Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Za uwanjani, RS Berkane ameonekana akiwa hatari zaidi akiwa nyumbani, hajawahi kupoteza mchezo pale. Simba Sports Club nayo umeimulika, timu ambayo pengine uliwahi kusema imeshinda kutokana na timu ambazo zilizokuwa zinacheza nazo sio bora kiasi kile. Simba Sports Club toka hatua ya awali mpaka kufika nusu fainali hakucheza na bingwa. Hivi sasa RS Berkane ni bingwa huko Morocco. Mchezo pia huu kiufundi zaidi unauonaje brother?
Nafikiri technically ukiangalia Berkane ana faida ya ziada. Kwanza kutokana na utimilifu wa kikosi chake, ni kikosi ambacho kimekamilika. Ukiwaangalia wanaweza kuscore kupitia maeneo yote ya kiwanja, wanaweza wakashambulia kupitia kulia, kushoto, kupitia katikati. Ni wazuri kwenye aerial balls, wazuri kwenye mipira ya kutenga. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika. Kwa hiyo unapokutana nayo lazima uwe makini, lakini pia kwa experience ambayo uko nayo katika michuano, lakini ukiangalia records ambazo wamezifanya katika msimu huu, itosha kusema kwamba Simba anaingia kama ni second team na wao wanaingia kama ni first team, kwa maana Simba ni underdog. Kwa unapokuwa na underdog lazima ujiandae wewe, lakini pia unafanya maandalizi na opponent wako. Ndio hasa meaning ya kuwa underdog, kwamba maandalizi yako lazima ya reflect na ubora wa opponent wako unakutana nao. Lakini ukiwa timu kubwa unaweza ukajiandaa wewe tu, ukiangalia unajiandaa kwenye ubora wako pasipo kuangalia ubora wa opponent wako, unaona utakachotokea. Kwa hiyo lazima wao watakuwa na task mbili, kwanza kuangalia zile strength za Berkane, lakini pia kujiangalia wao sasa kama timu wanajiandaje. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima waingie na tahadhari kubwa na umakini mkubwa, kwa sababu vinginevyo wanaweza wakasababisha fainali ikaishia kule kule Morocco, kitu ambacho watu wengi wasingetamani kuweza kukiona. Ni mchezo mgumu sana ambao utakwenda kuamuliwa zaidi na mguu ambao ataingia nao Mwalimu Fadlu, lakini pia na uwezo wa wachezaji kuweza kuchukua maelekezo ambayo atakwenda kupewa wakati wa dakika 90.
Stellenbosch alicheza na Simba katika hatua ya nusu fainali. Michezo yote miwili ilitamatika kwa Simba kupata goli moja na mchezo ukaisha hivyo hivyo. Huyu Stellenbosch alikuwa katika kundi moja na RS Berkane. Akafungwa goli 3 nyumbani kwake, akafungwa goli 5 Morocco, jumla ya goli 8. Kuna funzo hapa pengine Simba wanabidi wajifunze, ile timu ambayo yeye alimfunga goli moja chache, kwa Berkane akafungwa goli 8 jumla.
Kwenye mpira tofauti, mpira moja jumlisha moja sio lazima iwe mbili, inaweza ikawa tatu, ikawa tano. Mpira ni tofauti kidogo, yani uwezo ukachukua reference ya timu nyingine ukaleta kwa timu nyingine, sababu kuna deviation kubwa ya factors nyingi. Inawezekana wakati unakutana na Stellenbosch ulikuwa kwenye hali gani, majeruhi, mood ya wachezaji, vitu vingi vinakwenda vinaweza vikaamua. Yani mtu wale ambao anaamka nayo leo sio ambao ataamka nayo kesho. Kwa hiyo havina uhusiano, lakini wanapata alert kwamba ni timu ambayo inaweza kufunga magoli mengi ikiwa nyumbani kwao. Na tunafahamu kwamba soka la Afrika ni soka ambalo kwa sehemu kubwa timu nyingi zajivunia nyumbani. Berkane wanajua ambacho Dar es Salaam au katika Tanzania nini kinakwenda kutokea. Wanajua ugumu wa kucheza kwenye nchi ya tofauti na nyumbani kwao. Kwa hiyo wao fainali yao ya kwanza wanatamani kuhakikisha kwamba wanapokuja kwenye fainali ya pili kuja kuchukua kombe. Kwa hiyo watapushi kuhakikisha kwamba wanapata magoli mengi ili kuwe kuna mlima mkubwa wa Simba kupanda katika mechi ya marejeano. Kwa hiyo Simba lazima aingie kwenda kuizuia hiyo kitu. Ingawa tukiangalia bora Berkane unatia shaka kuona kwamba Simba ana kazi kubwa ya kufanya.
Simba Sports Club katika safu yake ya ushambuliaji imeonekana ina madhaifu sana. Wamekuwa na asilimia chache ya kukonvert nafasi kuwa magoli. Ni faida kwa Berkane hii.
Inaweza ikawa faida, lakini pia inaweza isiwe faida, kwa sababu bado mtu kama Mpanzu anaweza akaamka vizuri akafanya jambo. Kibu ana moment zake, kuna wakati akiwa aggressive anaweza akakuadhibu. Jinchazi ya hivyo. Kwa hiyo wana watu ambao hata Ateba wana watu ambao kuna sometimes wanaweza wakafanya kitu, sio watu ambao unaweza ukawa ignore moja kwa moja. Na mechi kama hizi mara nyingi zinakuwa ni mechi za wachezaji, ndio mechi ambazo wanakwenda kuziamua katika mechi kama hizi. Kwa hiyo wakati unaweza kukuta timu isiwe bora sana kiwanjani, lakini ikawa ni bora katika matumizi ya kila nafasi wanayoipata. Kwa hiyo tosha kusema kwamba ni mechi ambayo Simba itamlazimu aweze kutumia nguvu ya ziada ili at least kupata matokeo pale Morocco.
Pinpin Camara hivi karibuni ameonekana akifungwa magoli ya mbali sana. Ukitizama namna ambavyo Berkane wanacheza kuanzia hatua ya awali mpaka makundi mpaka kufika fainali, wamepata magoli ya mbali zaidi ya 4. Viungo wa Simba, wachezaji wa Simba, uhatari kiasi gani wanatakiwa kuunusa kwa namna ambavyo Berkane wao Wanatumia pia mipira ya mbali kufunga magoli.
Yaani somo ambalo Simba wanatakiwa kuwa nalo ni kwamba wajue kwamba wanakutana na mpinzani halisi, wanakutana na ushindani halisi, wanakutana na timu yenye quality ya kucheza fainali. Yaani hizo ndio vitu vya msingi vya kuweza kuvizingatia. Sawa, wanakutana na timu ambayo ina quality ya kucheza fainali, wanakutana na timu ambayo imekamilika, timu ambayo haihitaji ufanye makosa sita ikuadhibu goli moja. Kosa moja inaweza kukuadhibu. Timu ambayo imesheheni nyota ambao wana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo wakiingia nayo hayo inaweza kuwasaidia. Yaani wa forget about Bravo, wa forget about Sisi Constantine, Sisi Faxin, wasahau zote zile, kwamba wanakutana na timu yenye level na kaliba tofauti tokea wameanza kwenye hatua ya kwanza ya kwenda kwenye mpaka hatua ya finali.
Tuje sasa tuzungumze hili kama sasa wadau wa soka. Kupitia ukurasa rasmi wa CAF umeposti taarifa ya kwamba Simba Sports Club ndio mara yao ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Lakini wapo baadhi ya wadau wa soka, wapo baadhi ya wachambuzi wakubwa wanakinzana na CAF kwamba hii sio mara yao ya kwanza ya Simba kucheza hatua hii ya fainali. Imekuwa tofauti kwa Tanzania, inabishana mpaka na mamlaka husika. Ni kwamba sisi ni wajuaji sana ama shida ni nini?
Shida sio ujuaji tu, wakati mwingine na kupenda kutumika. Yaani kuna ni watu ambao tunapenda zaidi kufurahisha watu kuliko kuongea ukweli. Yaani unataka tu watu wakuwafurahie, wakusifie wewe mchambuzi bora, wakuposti katika watu ambao wanatakiwa kuwa wachambuzi bora, wanapenda hizo sifa za namna hiyo ambazo wakati mwingine hata hazisaidii. Ndio maana mtu anaweza akapinga kitu ambacho mpaka unashangaa huyu naye anapingaje kitu kama hiki. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine ni hiyo kitu imetulevya, yaani tumekuwa walevi sasa kwa hivyo vitu. Yaani unataka hapa ukae uzungumze kwamba hii mechi Simba anakwenda anapata magoli 5, Simba na kina kipu, ndio wanakuona wewe mchambuzi sasa. Yaani ndio mchambuzi umekamilika, yani safi. Yaani una yani kabisa, yani unasema yule Jita ya yule thamani yake yule ni zaidi ya dola bilioni 5. Anaweza akacheza. Ndio Watanzania wanapenda vitu kama hivi, mashabiki wa soka wa Tanzania. Yaani hapo wewe watakuona mchambuzi mzuri, watakuposti, watakuja kwenye peji yako, watakomenti, utapata kila kitu. Wakati huo sio uhalisia. Simba hajawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Hajawahi kucheza na hata kufika nusu fainali hajawahi kufika. Simba alicheza kombe la washindi, kombe ambalo saizi halipo. Unaona? Pamekuwa pana makombe kama matatu huko nyuma. Ili kombe hajawahi kucheza. Alicheza kombe la washindi akaja kufungwa na ilikuwa na Stella Abidjan ya Ivory Coast goli 2-2 katika uwanja wa hapa nani wa Shamba la Bibi. Hizi fainali toka zimeanzia, timu ya kwanza kufika fainali ni Yanga na Simba ni timu ya pili kutoka Tanzania. Sasa huo ndio uhalisia. Sasa ukaanza kubishana na CAF, maana yake ndio yale ninayokuambia kutafuta theme pass na watu wakuone kwamba wewe unawatetea. Sasa sio kila kitu lazima ukitetee. Unaona? Yaani usikae kutaka kuona watu wanakusifia tu wakati wote, hapana. Ifike wakati tuzungumze vitu vingine kwa uwazi ndio kwenda kusaidia mpira. Lakini kutaka tu yani umaarufu wa kirahisi rahisi hauwezi kutusaidia.
Kwa namna sasa hivi ambavyo tunakwenda na namna ambavyo watu wanaongea vitu ambavyo pengine havina uhalisia, ni kwenda kutokomeza mpira wetu.
Sasa watu kwa sababu ndio mashabiki wa soka ndio wanapenda hivyo. Yaani wanapenda hivyo na watu wanawadrive kwenda huko. Na haitusaidii. Ndio maana tunakuwa tuna sifa nyingi ambazo hazifiki level. Tunawakuza wachezaji kuliko hata viwango ambavyo wanavyo, baadaye wanakuja kutudisappoint. Kwa hiyo nafikiri ni kukosa tu kwa uweledi, kwa sababu hatukatazwi kuwa na timu, lakini lazima uweze kutofautisha wapi uweze kuwa shabiki na wapi uweze kutoa opinions, na hasa watu wakiwa wanakuamini, watu wakiwa wamekuchukua na kuamini kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukakaa ukasaidia jamii kuweza kuelimisha, lakini pia kufikisha taarifa. Kwa hiyo lazima tuweze kuwa makini, sio kila jambo ni la kulichukulia kwa ushabiki. Vitu vingine vizungumzwe ukweli ili vitusaidie katika kukuza soka letu, na sio tu kuendelea kuwa na upande kwamba akifanya fulani basi lazima kiwe sahihi tu. Nimeona watu wengi leo wakilazimisha, yani mtu analazimisha kutafuta sababu ionekane tu CAF wamekosea. Haiwezi kutusaidia. Haiwezi kutusaidia. Tuangalie wapi tunapokosea, wapi tulipoanguka. Kuendelea kujificha ficha na hivyo kutaka kutengeneza vitu ambavyo havitakusaidia, mwisho siku tutafeli pamoja na tiba haitapatikana, mwakani tutakosea tena. Kwa hiyo kama kuna matatizo sehemu, tuye spotlight, tuyazungumze ili iwe ni sehemu ya kupata tiba ya kudumu. Lakini kuliko unaandika ili fulani asome aweze kufurahia na kesho akupatie tips, ni mambo ya kizamani ambayo hawezi kutusaidia.
Shukrani sana brother. Sasa tuende tukatazame Tazamie taarifa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.